Hili tatizo ulilipata lini?
Siku ile nikwambia sijui ni lini, kwa sababu nilibeba mimba vizuri, kila ninapohudhuria kliniki niko vizuri, nikajifungua vizuri, nikawa nahudhuria kliniki pale mtoto alipofika mwaka na miezi 8
Mm.
ndio nikagundua kwamba nimeathirika. Nikamwachisha mtoto.
Na changamoto ipi iliyokufanya ugundue kama umeathirika?
Kliniki si lazima mnapimwa.
Aha, lakini tatizo lote la afya ulikuwa huna, ulikuwa na changamoto yote?
Nilikuwa sina.
Mhm.
Sasa baada ya hapo ndo nikawa naumwa na kichwa sana, miguu inauma.
Baada ya kujua hiyo, kupata hiyo taarifa hiyo, pia unakuwa unasumbuliwa sana na kichwa?
Yaani Na miguu, ganzi, magoti yanauma, ganzi kwenye nyayo.
Kwenye nyayo kote au kwenye vidole tu?
Nyayo mzima.
Nyayo mzima, mikono haikuwa na ganzi,
Mikono haina.
ni nyayo.
Na kichwa naweza nikameza index hata mara 4 kwa siku. Kuna meza kinapoa, kinaanza tena. Kuna meza kinapoa, na meza tena.
Mhm. Hii ni mara ngapi kupima?
Ndio mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Ina maana umeanza dawa tarehe ngapi?
Nilianza nilipima Jumamosi ile iliyopita.
Ah, Jumamosi.
Ukaniambia nirudi Jumamosi.
Siku 7 hizi unaizungumziaje?
Siku 7 hizi naona kama kuna wepesi fulani nimepata, kwa sababu jana nilikwambia nimeharisha sana.
Mm.
Kuna wepesi fulani nimepata hata japokuwa nimeharisha, lakini nilipokuwa natumia dawa nilikuwa najisikia kuchoka. Yaani nachoka.
Mm.
Mpaka kazini naenda kwa shida.
Mm. Mm.
Lakini nilivyoharisha jana, nilivyoamka, kwa sababu jana nimeharisha mpaka nikashindwa kwenda kazini.
Mm.
Lakini nilivyoamka leo mwili umechoka, lakini kuna wepesi fulani kama kuna kitu kimejivua kwenye mwili.
Mm. Mm.
Nisikia wepesi fulani.
Mhm.
Ila tu ndo bado sijapata nguvu sababu ya ile kuharisha.
Mhm. Kuhusu ganzi?
Ganzi na huku nikisikia mgusa naona kama mguu wangu unarudi kiuhalisia ule wa zamani.
Mm.
Japokuwa haijaisha.
Mm.
Lakini hata ninapokanyaga hivi
Unahisi unakanyaga vizuri.
nahisi nakanyaga vizuri, japokuwa kuna ganzi lakini naona kama imepungua.
Mm. Na maji unakunywa kiasi gani?
Maji nakunywaga mengi sana.
Mengi sana. Kiasi gani?
Naweza nikamaliza lita 2 kwa siku. Naweza nikawa nyumbani kwa sababu naenda dukani mchana.
Mm.
Sasa kule nyumbani nikawa nimekunywa lita 1 nimemaliza. Nikifika huko dukani naweza nikachukua ile kopo la lita 1.5.
Mm.
Mpaka ule muda wa kufunga duka nakuwa nimelimaliza. Kwa lita 2.5.
Una uzito kilo ngapi?
Sikumbuki, lakini mara ya mwisho nilikuwa na kama 55 hivi. Lakini ni muda.
Muda. Muda kama miezi, mwaka, kama muda gani?
Miezi
Miezi. Miezi mingapi?
3 au 4.
3 au 4. Mhm.
Dawa unatumiaje?
Dawa kuna hiyo ya kutumia saa 12 asubuhi na saa 12 jioni, na kuna hiyo ya kutumia saa 3 asubuhi
Saa 12 asubuhi dawa gani? Saa 12 jioni dawa gani?
na kila baada ya masaa 12.
Saa 12 unatumia dawa?
Mm. Kuna kipaki fulani hivi cha unga.
Umesoma vizuri maelekezo?
Mm. Kila baada ya masaa 12.
Si sawa. Saa 12 asubuhi unatakiwa kunywa maji lita 1. Saa 12 jioni unatakiwa kunywa maji lita 1.
Mm.
Chaminti ni saa 1 asubuhi. Saa 2 unapika unga wa uji ule uliopewa, unachukua mfuniko wa dawa 49 unakoroga, unakunywa saa 2 asubuhi.
Ambayo ndio ile nyeusi nyeusi.
Iko kwenye kachupa hivi, unakoroga unakunywa saa 2 asubuhi.
Kachupa
Inapofika saa 3 unatengeneza 45, unachukua kijiko kinakuwa flat, unaweka kwenye maji ya vikombe 2.5, unachemsha, inabakia 1.5, unakunywa chote saa 3 asubuhi.
ile ambayo ni kali.
Chaminti ndio kidogo inakaa ukali ile chai ambayo ni saa 1 asubuhi.
Mm.
Sawa?
Mm.
Saa 2 4A9, saa 3 4A5. 4A5 inarudi.
Saa 2 si ndio ile ya kama unga.
Huo ni uji, unga kupika uji.
Mm.
Unapika uji unawiva, unaweka kwenye kikombe. Unachukua 4A9 ile chupa, unaweka mfuniko kwenye uji, unakoroga, unakunywa.
Mm. Eh, ndio unapofanya hivyo hivyo.
Kwa hiyo 4A5, sasa 12 ulikuwa unakunywa dawa gani?
12. Kuna dawa fulani ya kipakti ya masaa imeandikwa masaa 10, nimeweka kipakti kimoja tu.
Hiyo ni saa 1.
Imeandikwa kila masaa 12.
Ni saa 1 tu. Ni saa 1 asubuhi tu, si vinginevyo. Ndio maana upangiwa taratibu.
Mm.
Saa 12 ni nafasi ya maji kusaidia kuondoa ile sumu taka ya mwili.
Mm.
Alafu saa 1 unaingiza 4 Charmin tea, unakunywa saa 1, unapumzika. Saa 2 unakunywa 4A9.
Hayo maji ndio nilikuwa sija.
Sasa ndio hapo.
Mm.
Na grupu lako la damu ni grupu gani?
Upo B positive.
B positive. Hebu jaribu kufuata utaratibu wa maji saa 12 asubuhi, saa 12 jioni. Fuata utaratibu huo, alafu Jumamosi nyingine tukutane.
Lita 1.
Tunaweza tukaona changing kidogo tofauti na hapo.
Mm. Mm.
Hapa inaendelea vizuri. Kama kwa mara ya kwanza inafika hivi, maana yake kama utatumia kwa ufanisi, wiki ya pili tunaweza tukazungumza mengine.
Mm. Mm.
Jumamosi nyingine. Kwa tayari uko wiki ambayo ni wiki moja tu. So ina maana ulianza Ijumaa.
Mm.
Ijumaa mpaka leo
Jumamosi nilianza Jumapili.
umeanza Jumapili.
Maana nilikuja hapa Jumamosi.
Kuanza Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, siku 6.
Mm. Mm.
Kwa siku 6 kufikia katika kiwango hichi, mwili wako unapokea matokeo haraka zaidi. Na react kwa haraka. Kwa naamini kama utafanya kwa utulivu, tunaweza tukapata mafanikio kwa wiki hiyo nyingine inayokuja, tukashuka zaidi ya hapo au tukamaliza.
Mm. Mm.
Kwa inabidi kuwa makini na hii. Utapiga picha, nikimaliza hapa upige picha, ukija uje na kopi ya hii picha na wewe uweke kumbukumbu.
Mm.
Ina maana tutaangalia tulipata majibu haya, afu tutaangalia wiki inayokuja.
Mm. Maana mume wangu anavyosema, sema ugonjwa hauna dawa, mpeleke kumaliza tu hela.
Au simlaumu, ndio uelewa wake. So kila mtu Mungu kampa uelewa wake.
Mm. Kwa hiyo nakuja lakini nafanya kuforce kwa nguvu.
Yeye anao tatizo, hana tatizo.
Ana yeye ndo alianza kwanza, ndo yani yeye ndo alinificha na yeye ndo chanzo. Kwa sababu kuniweka wazi, kuniweka wazi kwamba yuko hivi.
Yeye ndio chanzo.
Baadaye baada ya kugundua ndo nikambanisha, akasema ni kweli mimi ni siku nyingi. Kwa sababu nilipobeba ujauzito akaniambia niende nyumbani. Nikaenda nyumbani kule nikakaa mpaka nikajifungua.
Ni mume wa ndoa au?
Mm. Yeye ndo alinificha.
Lakini wakati wa matumizi ya dawa Tana na kosa.